Serikali ya kaunti ya Nyeri imeelezea wasiwasi wake kuhusu ucheleweshaji wa fedha kutoka kwa hazina ya kitaifa, ikionya kuwa hali hiyo itaathiri utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2025-2026. Akizungumza wakati wa kusomwa kwa bajeti katika bunge la kaunti ya Nyeri, waziri wa fedha Robert Thuo alitangaza kuwa kaunti imeandaa bajeti ya shilingi bilioni 8.5, ila changamoto za kifedha kutoka mwaka uliopita huenda zikaathiri utekelezaji wa miradi. Wanakandarasi wanaotekeleza miradi ya sasa watalazimika kusubiri mapato yao hadi fedha zitakapopatikana kikamilifu. Aidha, kaunti hiyo imezipa kipaumbele sekta za afya na kilimo katika bajeti ya mwaka huu.
Coming this new financial year, we'll have a huge backlog of unpaid bills, what we call pending bills, due to ongoing works. Remember that we could not do a supplementary budget in good time because of the court cases that were there. And that led now to us having an operational budget quite late in the year. Again, National Treasury has just disbursed the equitable share for about 3-4 months during the last few days as we read this budget. It's not possible to execute a budget within those days, given that we have a bureaucracy in terms of taking documents to the control budget and getting withdrawals from central bank, which is quite a tedious process.